Wahenga walikuwa na akili sana waliposema polepole ndiyo mwendo, na hii ilikuwa na maana kubwa sana sana sana, hususan katika safari yako ya mafanikio. Na kwa mtu yoyote anayetaka kupiga hatua kubwa maishani, lazima aanzie sehemu ndogo fulani ambayo sasa itamsaidia yeye kupata kile kitu kikubwa ambacho anakitaka. Na hii ndiyo maana halisi ya polepole ndiyo mwendo. Lakini kumbuka sasa, katika kila unachokiona mtu amefanikiwa, yule mtu aliyefanikiwa ujue kabisa kwamba kuna siku alianza kidogo na kuna siku aliwahi kuwa mwanafunzi wa hicho anachokifanya. Na ndiyo maana mtu mmoja alisema every expert was once a beginner. Kila mtu unayemuona ni mahiri, kila mtu unayemuona ni guru, amebobea, ana uzoefu katika eneo fulani, kuna siku aliwahi kuwa mwanafunzi katika ile eneo. Hivyo usione hatari kuanza kidogo ili kuweza sasa kupata kikubwa. Na ndiyo maana watu walisema bandu bandu humaliza gogo. Hivyo kama unataka kuanza kitu fulani na kama unataka sasa kupiga hatua katika maisha yako, kuna maswali kadhaa ambayo unaweza ukajiuliza katika maisha yako, na kuna maswali ambayo binafsi yanaweza yakakufanya ufumbuzi au yakakupa ufumbuzi wa mawazo yako na ufumbuzi wa maamuzi yako katika maisha yako. Swali la kwanza muhimu ambalo unapaswa kujiuliza ni hivi: ni kweli huna pesa ya kufanya biashara kwa sasa, lakini je, ukiendelea kukaa hivyo na kusubiri pesa zitakuja? Hili ni swali muhimu sana kwa mtu ambaye aidha hajaanza kufanya biashara kwa kisingizio cha kutokuwa na mtaji, au ni mtu ambaye amefeli katika biashara yake, na hivyo sasa anachoamua sasa ni kuwa ile kuishi kwenye ile freezing state, katika hali ya kutofanya kitu chochote. Na swali sasa la kujiuliza, ni kweli huna pesa za kufanya biashara? Ni kweli umeanguka? Ni kweli umefilisika? Ni kweli umemaliza chuo hauna pesa ya kufanya biashara? Lakini swali linalokuja, je, ukiendelea kukaa hivyo na kusubiri pesa zitakuja? Hili ni swali ambalo lazima ukae, uwaze na ulifikirie kwamba hivi hapa inakuwaje? Nikiendelea kukaa ndani, nikiendelea kujifungia, nikiendelea kukaa nyumbani tu, pesa zitakuja? Akili kumkichwa. Swali la pili ambalo unapaswa kujiuliza ni hili: ni kweli nimeumizwa katika mahusiano hayo yaliyopita, lakini je, nikiendelea kulia mahusiano hayo yatabadilika? Hii ni swali ambapo mtu anakaa na kulalamika, anakaa pia katika freezing state kwa sababu kuna mahusiano yaliyopita yameharibika. Ulikuwa na mpenzi wako, ulikuwa na mke wako, kulikuwa kuna mahusiano ya urafiki, kuna mahusiano wewe na bosi wako, ni kweli yameshavunjika. Je, ukiendelea kulia hayo mahusiano yatabadilika? Kwa hiyo ni lazima uchukue hatua, ukumbuke kabisa kwamba past has gone, yaliyopita yamepita, hivyo natakiwa kuanzisha vitu vipya, bila kujali umeumizwa kiasi gani na mpenzi wako, bila kujali umeteseka kiasi gani wewe na bosi wako, mahusiano baina yako na yeye yameshakwisha. Hivyo kuendelea kulia mahusiano hayawezi kubadilika kamwe. Take action. Swali la tatu ambalo unapaswa kujiuliza ni kwamba ni kweli umefeli katika elimu yako, lakini je, ukiendelea kuwaza na kujilaumu ufaulu utaongezeka? Hili ni swali muhimu sana kwa mtu ambaye aidha amefeli darasa la saba, aidha amefeli form 4, aidha amefeli form 6 au amefeli katika college au universities. Je, ukiendelea kujilaumu na kuwaza kuhusiana na failure yako katika masomo, ufaulu utaongezeka? Ukiendelea kujilaumu, je, kama ulikuwa na division 0 itaongezeka kuwa division 3?
Take action, kwa sababu yaliyopita yameshapita, hayawezi kubadilika kamwe, bali unaweza ukaibadilisha future yako. Umefail, take lesson. Kwa nini nilifeli? Unaangalia ni part gani ya kitu ambacho wewe sasa ulifeli na unalearn kuhusiana na hicho kitu. Kama umefeli, tambua kabisa kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. Hivyo make sure unaacha kulaumu, make sure unaacha kuwaza kuhusiana na failure yako. Hakikisha unakubaliana na ukweli kwamba tayari umeshafeli, hivyo kuendelea kulaumu ufaulu hauwezi kuongezeka. Swali la mwisho la wewe la kujiuliza ni hili: ni kweli wazazi au ndugu au jamaa wameshindwa au wamegoma kukusaidia, lakini je, ukiendelea kuwalaumu ndio maisha yako yatabadilika? Kwa hiyo kaa ukijua kabisa 99% kama sio 100 ya maisha yako uko responsible wewe mwenyewe, ni wajibu wako wewe mwenyewe, bila kujali ni wazazi wamegoma kukusapoti, bila kujali ni jamaa zako wamegoma kukusapoti au ni rafiki zako wamegoma kukusapoti. Ukiendelea kuwalaumu, sio kwamba maisha yako yatabadilika, kwa sababu uko responsible. You are responsible for your own life. Siku zote kumbuka kwamba jinsi ulivyo leo ni kutokana na maamuzi uliyoyafanya jana, na jinsi utakavyokuwa kesho ni kutokana na maamuzi utakayoyafanya leo. Hivyo hakikisha unafanya maamuzi sahihi, unaachana na kulaumu wazazi, ndugu na jamaa, unaachana na kulaumu kuhusiana na kufeli kwako katika elimu, achana na kulaumu kuhusiana na mahusiano yaliyokwisha pita. Lakini kumbuka ni kweli kabisa kwamba pesa ni changamoto, lakini kuendelea kukaa nyumbani na kusubiri pesa zitakuja, hapo utakuwa unajidanganya kwamba haujajidanganya. Make sure na subscribe katika channel hii hapa. Kwa majina naitwa Abel Ntobi. Kumbuka sasa kulike, kushare, kucomment ili video hii iweze kusambaa kwa watu wengi zaidi wapendao. Na kama unavyojua kabisa slogan katika channel hii hapa ni kwamba if you know teach, if you don't know learn. Yani kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. So comment yako ni muhimu kwa sababu nitajifunza pia kupitia wewe. Thanks.